Kirobi kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba viongozi kutoka muungano wa Kenya Kwanza na upinzani wamekosoa matamshi ya aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua kwamba vuguvugu la Linda Mwananchi lisifanye mikutano yake katika eneo bunge la Ol Kalou. Viongozi hao waliozungumza katika maeneo mbalimbali nchini wamemtaka Gachagua kuacha kuwatenganisha Wakenya kwa msingi ya kikabila, wakisisitiza kuwa kila Mkenya ana haki ya kufanya shughuli za kisiasa katika sehemu yoyote ya nchi. Apollo Kamau ana taarifa zaidi.
Matamshi aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua ya kupinga ziara ya viongozi wa vuguvugu la Linda Mwananchi katika eneo bunge la Ol Kalou yamezua hisia kali miongoni mwa viongozi wa Kenya Kwanza na upinzani. Akizungumza katika kaunti ya Homa Bay, gavana wa Murang'a Irungu Kang'ata, ambaye alikuwa ameonywa na Gachagua kutofanya mkutano wa Linda Mwananchi katika eneo hilo, amesema kuwa vuguvugu hilo litafanya mkutano wake mjini Nyahururu. Kang'ata, bila kumtaja Gachagua moja kwa moja, aliwataka viongozi kuepuka kugawa Wakenya kwa misingi ya ukabila.
I believe in the motto that was said 100 years ago: one God, one aim, one destiny. We are one. And we should not allow politics to divide us. I know we are now fighting about one term, two term, but I can tell you, after 1 year, election next year, there will be no two term, one term.
I think we should stand together against people like Gachagua who have said this country is balkanized into shareholders and non-shareholders, and putting certain communities and saying you're under siege, you're being fought, this is happening to you. We should all move together.
Two term.
Viongozi wa Kenya Kwanza wakiongozwa na spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula wakizungumza katika kaunti za Bungoma na Kakamega walisema matamshi ya Gachagua yanakinzana na katiba ambayo inawapa Wakenya uhuru wa kutembea na kufanya shughuli za kisiasa katika maeneo yote ya nchi.
Hatutaki ile upuzi tunaona kule maondi kwingine ya kusema watu hawana shares, sijui watu wanafanya nini. Kwa hivyo sisi tunataka tuungane.
Wale wanasaliti wanasema watu wengine wakienda region yao wanaleta kierere. Ambia ng'oo ng'oo.
Huyo mkabila ambaye tulifukuza sisi tunamjua kushinda wao. Jana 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 amefukuza hiyo wakora ya Linda Uhuru akina Sifuna na Osotsi, akawaambia wasijaribu kukanyaga Nyandarua. Sasa Sifuna amefukuzwa ODM, amefukuzwa kwa opposition, sasa anahangaika hapa katikati. Mimi nimemwambia wewe, hapana dharau huyu papa.
Mbunge wa Saboti Caleb Amisi alipokuwa akimpigia debe mgombea wa kiti cha ubunge cha Ol Kalou Timothy Kamau alikosoa matamshi ya Gachagua akisema yamepitwa na wakati na kwamba hakuna sababu ya kuwazuia viongozi wengine kuendesha shughuli za kisiasa katika eneo la Mlima Kenya.
Mheshimiwa Rigathi also telling the Linda Mwananchi not to come here. I mean, you do not need to cordon off Central. Don't cordon off regions. Allow people to do rallies anywhere in the country. Do not try to cordon off a region. Kenya is beyond regionalism, is beyond ethnic mobilization. Kenya is beyond ethnic balkanization of the country.
Hapo jana Gachagua alimtaka Kang'ata kuacha kile alichokiita kiherehere, akidai kuwa yeye pamoja na viongozi wa Linda Mwananchi hawaelewi siasa za Ol Kalou.
That is what I have told Senator of Murang'a to tell Irungu Kang'ata. Asilete kiherehere Ol Kalou. It's not necessary. Let him leave the people of Ol Kalou to do their own campaign.
Eneo bunge la Ol Kalou limeendelea kushuhudia joto la kisiasa kufuatia madai ya vurugu, utoaji wa hongo na mivutano mikali kati ya Gachagua na serikali ya Rais William Ruto kuelekea uchaguzi mdogo wa eneo hilo. Apollo Kamau, TV47.